Mimi nawaonieni wivu watu ambao hawapendi mpira. Watu ambao hawapendi mpira wana maisha mazuri.
Ungeongeza sauti kidogo kidogo.
Watu ambao hawapendi mpira wana maisha mazuri. Mara ya nne Yanga nafungwa, sijui nakosea wapi. Mtu naomchukia kabisa, hata nikisikia nafurahi sana. Hamisa. Hamisa sio mtu mzuri.
Kafanyaje Hamisa?
No, sitaki kuongea mengi. Ndugu mwandishi wa habari, mimi naumia sana. Naumia.
Pole sana.
Mara ya nne, alafu mfumo ule ule ndio unaotupiga.
Pole sana Shetani.
Ule ule wa Tabora ndio hapo hapa Lila alipoangalia.
Kocha si mwingine, Tabora ulifungwa ukiwa na Miguel Gamondi.
Kocha no. Kocha ana tatizo, kocha ana tatizo. Wana Yanga kocha ana tatizo.
Tatizo nini sasa?
Mfumo ule ule wa Tabora ndo ule ule wa Azam, ndo ule ule aliofanya Lila.
Sasa kama unasema kocha hana tatizo na mfumo ni ule ule, nani anauleta huo mfumo?
Inabidi sasa hivi tuangalie kitu gani, kwa kuwa Yanga yeye anaachiwa, anacheza. Anacheza, alafu wao wanakuja kushtukiza mle mle kwenye mshono ndo tumepigwa. Lakini wana Yanga nawaambieni bado ndio Lila likatunyang'anya point, lakini bado nina amani kabisa, tunaenda kuchukua, tunaingia kwenye tunatoka kwenye makundi tunaingia kwenye robo. Nilikuwa naomba engineer ile aliangalie kwa makini. Yanga bo waitu tonka tuafa bojo Yanga yatu itoga Yanga ntufa kila siku. Mbole mbamba tuita kabisa nyabandishi baba, yani sina hata mambo ya kuongea, mniache kwanza.
Shetani, ulisema ukatwe mkono, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba waliowaambia kukate mkono?
Au ni utani wa jadi bwana. Sasa kinikata mkono mimi nitakula na nini? Hayo ni mambo tu ya mpira, mimi sina raha.
Kuna jamaa ulikuwa unamwambia pale unasema wachukue jeneza wakuzike ndani yake kama kutafungwa.
Moyo wangu ndugu waandishi wa habari, moyo wangu. Moyo naumie moyo. Moyo mimi naomba nife usiku, naomba Mungu aniue nife kabisa.
Ujumbe wako sasa kwa engineer na viongozi wa Yanga.
Mimi naomba watu ambao wako jikoni waangalie makini. Kitu gani kinatokea sisi mpaka tunafungwa.
Nakuomba usiku mpaka basi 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 usiku.
Usifanye bwana hivyo shetani bwana. Shetani usifanye hivyo bwana.
Shetani, hujawahi kutimiza ahadi yako hata moja.
Ndugu mwandishi wa habari, yani mimi naumia. Mimi maisha yangu yote nimewekeza Yanga. Mimi Yanga ndo inanipa furaha. Wake zetu wanatuuzi, watu tunadaiwa kausha damu. Kitu ambacho kimefurahi kinachotua palani Yanga. Yanga imerogwa, tunarogwa sisi.
Narogwa na nani?
Wanaturoga sisi, sio Yanga tunaitwa sisi. Mara ya nne sisi tunafungwa. Yao kwa yani sielewi kitu gani sisi kinatokea.
Muombeni msamaha Manara.
Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba uangalie Yanga Mungu. Dube haonekani pale. Chama kaingia. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, naomba tusikilize bojo boy tuafa bojo kaziro. Abomuka bojo Yanga tuafa bojo Marekani.
Sawa shetani sawa, unaonekana maumivu yamekuzidi, lakini tumalizie. Kesho mtani wako naye anacheza hapa hapa ambako wewe umepoteza.
Simba namuombea naye afungwe ili tusemane mtaani. Mwenyezi Mungu naomba Simba afungwe hata goli mbili ili nchi ikae sawa. Na nilikuwa naomba basi hata hii nyimbo ya Harmonize ifungiwe, sipigwe. Mtu yoyote ataipiga hii nyimbo na mkata kichwa. Wallahi. Yanga inaniumiza mimi. Naomba Mungu aniue usiku mimi nikilala nisiamke. Nife mimi nimfuate marehemu bibi yangu alipokuwa.
Useme hivyo bwana shetani.
Haki ya Mungu nife mimi.
Bwana pole sana. Pole sana bwana. Haya sawa, kwa kumalizia ujumbe wako ni upi sasa kwa wana?
Naumia. Wana Yanga nawaambia tunachukua ubingwa tutaingia nusu. Hii ni basi tu, ni basi.
Haya.